Hello, good evening. Habari zenu? Mumeshinda aje leo? Najua mumeshinda vizuri. Nami pia nimeshinda vizuri and I can say I'm recovering well. Tuhoma tumeanza kuisha. Yes, ilikuwa unajua huku kwetu kama nini mahoma zimeingia, watu mna nini, alafu unajua mi ni mtu nafanya kazi na watu wengi, kila wakati mko na watu kwa mapua kwa mapua, unanielewa? Lakini niko mzima, nashukuru Mungu. So nataka kuongea kuhusu hii kitu ambaye mumetoka kusikia saa hizi, na niliongea kuhusu Mpishi Tycoon. Najua hiyo jina siisemagi vizuri, kuna wengine nimeona wakitype hapo. Nilisema sita comment, manake nikicomment hao walikuwa na block block hapo hivyo ama wana remove my comment, then I don't, mimi sitaki mambo ya aibu juu niko na platform, then I can use it, si ndio? But I thank God for everything. So najua ni watu wengi sana wangefurahia sana wajue ule mtu ambaye alikuwa amempatia Mpishi Tycoon hiyo nini, hiyo 40,000. Hata mimi ningependa sana nijue, lakini ukiangalia upande mwingine, huyu maisha yake itakuwa hatarini. Of course hata saizi si kusema kwamba ako safe, kwa sababu tayari hii story imeshaanza na imeanzia pale hivyo kwa kitoo, ndio hiyo imekuja imeteremka. Saizi mahali imefika, yeye mwenyewe anasema akisumbuliwa nini, akikutana na Senior David ataisema. Nimeona watu wengi hapo kwa comment wakati nimesema maoni yangu. Hiyo ni maoni yangu and as a mother ninafikiria sana maisha yake itakuwa aje akisasema kuhusu nini, kuhusu huyo mtu, yani amtaje tu hivyo, unaona? Na mtu ambaye alikuwa ako na machungu mingi mpaka anapeana 40,000 kwa mtu anajua alikuwa wa karibu wa Senior David ili aweze kumharibia Senior David. Kwa sababu yule mtu by the way alikuwa hana haja Senior David auliwe, yani auliwe, unanielewa? Alikuwa na haja brand ya David iharibike. Na nikisema hivyo ninamaanisha hivi, yeye ile 40 yake thousand alikuwa anataka ifanye kazi, aseme Mpishi Tycoon aambie watu ile wanafanyaga pale ni script. Kwa sababu kama mumesikia kwa message ni sister yake ambaye aliyeharibiwa. Yani kwa nini, kwa msemo mwingine alisanitiziwa na akapatikana labda ana cheat ama something wherever it was. So huyu alikuwa anataka sasa jina itengenezwa ya ule dada yake, na kutengenezwa kwa jina ya ule dada yake, kama yeye ndiye alikuwa cheater ama alikuwa anaenda kumnini, kumnyonga ule nani, ule bwana yake, ule sister. Sasa alikuwa anataka sasa ule bwana ndiye aweze kujua, oh, hiyo ilikuwa acting. Okay? Sasa hapa hivi ninaona Mpishi Tycoon kama vile nilisema jana, yeye hajaua mtu, na ile kitu tu alifanya tu ni ile mtu anateresa ulimi na pia ana nini, anapoa kitu kidogo anajisahau hapo nyuma vile kulikuwa, ama anasahau mtu ushikwa na shida akarudi tena pale tena. Na ndio maana aligonganisha ile mlango na akasema let me go. Let me go. Masikio. Masikio. Yeah, sasa kusema ukweli, wacha ni tu tufikirie tu, tusifikirie tu mambo ya content. Na kwa sababu kama saizi mimi ni content creator, si ndio? I do analyze, but many time nikianalyze huwa ninaangalia the fact. Naangaliaga zile fact ambazo kweli ni fact, na mambo mengine kweli huwa ninaenda nini point to point mpaka unaona kweli kuna mambo hata wewe mwenyewe ulikuwa haiyafikirii vile, lakini ninaleta vile unaweza hata wewe kufikiria, si ndio? Lakini pia tukitaka sana kucreate content na tukosa kufikiria maisha ya mtu, pia tutakuwa ni kama sisi hatupendani na hatupendi mtu. Mtu kama huyu amesema tumsamehee.
Ni mtoto wa watu, si ndio? Alikosa na amekili amekosa. Na Mpishi Tycoon aliposema pale hivyo kwa kitoo, yeye hakusema anataka arudi kwa nani, kwa Senior David. Alisema tu asamehewe. And for me nikasema asamehewe Senior David, msamehe, hiyo si shida. Hata Mungu mwenyewe anasamea makosa mekundu kama damu, si ndio? Ni watu wangapi wameingia hata kwa Senior David na wengine wametoa mpaka makidini za watu wazima, watoto wengine wameingia pale na wakasamehewa, wameuza mpaka watoto. Are you getting me? Kwa sababu mtu hata kama ni muuaji, wakati anaua yeye hajari anaua, na wakati pia anaharibu huwa nini, huwa yani hajari kama anaharibu. Lakini wakati atakuja kujielewa ama ashikwe, anasemaga nisamehe. Mbona sasa Mpishi Tycoon yajamua mtu asamehe, asamehewe. Mimi najua kuna wengi wanakuwaga against yani nikisema watu wasamehewe, kwa sababu hata mimi mnajua ni mangapi nimesamehewa na watu, na Mungu pia amenisamehe. Kusamehe ni kitu ya maana sana. Na mimi niliwaambia hata Senior David akosa kumsamehea, yeye ndio atabaki. Yani kuna mambo mengi inaweza fungana sana. Na ni vizuri kusamehea, ndio unajifungua roho, yani unabaki kama hauna kitu ambaye inakusumbua. Na nikawapea kama example nyingi sana. Mimi nishakuwa katika hali mpaka mahali unanyang'anywa ploti. Wacha sasa hiyo 40,000 unanyang'anywa ploti, si ploti ya milioni hata moja, even more than that. Lakini unalia, unalia, unakuwa na mahasira yani, alafu inafika mahali unasema let it go. Kwa sababu kuna siku mimi nilikaa na depression sana, na kuna watu wengi labda hawajui. Mi kutoka mwaka jana nimekunywa sana madawa za depression sana. Nimekunywa hata saa hizi, ile wiki ambayo imeisha ndio nimeacha kutumia. Wiki ambayo imeisha nimezikunywa more than what? More than 1 year. Karibu sasa miaka 2 natumia zile madawa za depression. Na ndio mkaona hata ile kunona, ile kunona, ile kunona. Manake kuna watu labda waliniona labda kule mwaka wa nyuma kule ukianza pale. Nilikuwa mimi si mtu hata mnono mnono hivi. Of which is not bad. Lakini nikaanza kutumia zile madawa manake nilikuwa katika ile hali mbaya, mawazo. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya familia, mali zangu ndio hizo wamechukua. Wameninyang'anya nikiwa tu hai. Lakini ile msamaha ilikuja ndani yangu. Nilikuwa naumia sana. Kabla sijasamehe nilikuwa naumia sana kila siku. Yaani hata nikienda kulala mpaka pillow yangu inakuwa maji. Nikiamka tu na drive tu hivi, nini inamwagika tu hivi. Sasa daktari aliponipea zile dawa, nimezitumia hadi sasa. Hata nikiwatolea hizo madawa ziko hapa zimejaa hivi na mapacket. Mimi si ati ni mtu niko na kichwa mbaya, niko na kichwa mzuri 100%. Hakuna mahali nishaandikiwa mimi nina kichwa mbaya. Ni depression, na depression ni kitu tofauti na wazimu. Na depression ikiingia ndio inakujaga tena, inakuja sasa inajikoroga mpaka inatokea wazimu kwa sababu ya mawazo mengi. So hizi dawa zilinisaidia sana, ijapokuwa ilininepesha ikaninepesha. Kama saizi vile mnaniona saizi nimechukua ile nini off ya kazi. Huwa mimi huwa sinaga hata free ya kukaa nyumbani, kwa sababu zile dawa vile nimeacha, kuna vile yani mwili ina nini, ina react vingine, unanielewa? Kwa sababu ukiacha dawa na ile dawa ulikuwa utumie yani for a long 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 longest time, madawa ziko hapa, hata kama kuna mtu mwingine naweza mpatilia akunywe, you know, lakini nimeziacha si kwa sababu daktari amesema. Nimeacha kwa sababu sitaki hiyo mambo ya kunona mpaka ninakaa kama nini, kauda suit, ninakaa kama security pale hivyo, sijui ninakaa hivi.
Nakumbuka vile nimekuja Kenya juzi juzi, dadangu ananichukua kwa airport ananiambia, umenona, lakini mi sikuona, lakini nilikuwa nimenona mpaka macho haioni, mdomo inakaa hivi. So si wakati wa story yangu, mi nitawapea story yangu tu kisawasawa. Hapa hivi ni ile tu kidogo nimewagusia hapo kuhusu kidogo kwa kusamehea. Nimewagusia hiyo ndio mjue kusamehea ni kitu mzuri. Mi nilikuwa nimeteseka sana juu nilikuwa inaniumiza mimi, lakini wakati niliwaambia na nikawaita kwa simu na nikawaambia nimekusamehea, kaeni kwa hiyo shamba, nimekusamehea, chukueni hiyo. Niliwasamehea nikawaambia mchanga, kama Mungu ndiye alinipea tena atanipea ingine. Una imagine unasamea mtu na shamba yako, plot yako unasamehea hivi. Yani tuseme kitu kama milioni kama 10 inaenda tu hivi ukiangalia na unasema nimewasamehea. Hiyo si kitu kidogo. Sasa huyu mtu kama Mpishi Tycoon, hata nyinyi mkosa kumsamehea. By the way, si nyinyi alikosea, alikosea Senior David. Na sisi kama mafani wa Senior David tukamuona ni mtu mbaya. Na vile tulimuona mtu mbaya, nyinyi mkosa kumsamehea, Senior David atamsamehea. Nyinyi mtakuwa mkimuona akiwa kitu mbaya, lakini nawaambia msiwe hivyo, tupendaneni. Saizi nimeona watu mna chuki sana. Mnajua mimi ni mtu niliwaambia, hata kama ninaongeaga vile ninaongeaga sana. Juu watu wengine wamesema hapo, oh, huyu mama, huyu, oh, aka kamama ni kale kamurefi, kale kanaongeaga. Hapana, ni sawa tu, mimi sina shida. By the way, mi nilikuwa si mrefi nikiongea pale kwa simu, lakini saizi hata nimechukua nini kapombe ingine. Hii ni kapombe kanaitwa Jägermeister. Haka hivi vile mnakaona hivi. Na nataka kunywa kote. So nikisema nimalize hii live wakati naenda kulala, sasa hiyo ndio nitakuwa mrefi. Kwa hivyo hata siwezi nikakuongelesha vizuri. So haka hivi nikapombe, by the way. Nikakali sana. Anyway, so tumsamehe huyu kijana anaitwa Mpishi Tycoon. Na niko na sababu ya kusema hivyo. Na nimesema hivyo tokea jana. Najua wengi wamesema na wamemchekelea. Wengi wamesema wanafurahia ile hali aliyoko. Okay, ni vizuri kwa sababu kila mtu ana opinion zake. Na the reason mpaka leo nimesema hivyo kama vile nilisema jana asamehewe ni kwa sababu huyu kijana ni kijana ambaye siku moja hata nyinyi ambaye mnamuongelea vibaya, siku moja huyu kijana naye atakuja aanze kusaidia watu, atakuwa mtu wa maana. Mimi personally, I will stand with him with the prayer. I know he's a very great man. He has a talent. He has something in him. Na ndio unaona shetani pia anajaribu kumtumia vibaya ndio atoke katika ile nini, ile Mungu amemwekea. Lakini saizi akijiunda vizuri, akuwe kijana ambaye atakuwa akiomba, ambaye atakuwa yani akiogopa, yani tuseme ile kuogopa Mungu. Yani hata akienda apewe saizi hata 100 ama aambiwe nitakupea half a million ndio uweze kwenda kunini, uende sasa ufanye hivi na ufanye hivi. Hiyo half a million ataiona na itorokee mbali sana. Manake wacheni niwaambie, kitu yote ukipewa, hata yani tuseme hata saizi ukuje upewe milioni 5 uue malaika, let me tell you, hiyo milioni 5 inaweza ikaisha bila wewe hata kujua vile hiyo milioni 5 imeisha, na malaika hata kufa bado. Utamuona kwanza ndio amepaa zaidi mpaka useme sasa hiyo hata milioni 5 imenisaidia aje? Huyu mtu hata ndio ameinuka zaidi. Kwa sababu maofu haiendeshani na nini, na mambo mazuri. Unaona? Na ndio unaonaga mtu akikupangia mabaya ana nini, before afike kwako anapatanaga na mabaya mengi, anakuaga hata amechoka ku give up kabla afike kwako. So tumsamee huyu Mpishi Tycoon. Na hii ni kitu moja. Saa hizi maisha yake itakuwa hatarini. Na si ati kwamba itakuwa hatarini, saa hizi tayari yako hatarini. Kutoka wakati hii video yake imetoka nje akisema hii nini pale kwa kituo kwamba alikuwa nani, alikuwa amepewa 50 nini 40 million.
Hapo hivyo ule mtu si mjinga. Yule ule mtu alikuwa anamwambia atoe video na akachukua akaunti yake. Huyo mtu si mjinga. Kwa hivyo ni mtu anajua mambo ya internet. Huyu ni mtu baka ana follow up. Labda hata yeye ndiye amefanya hata ile studio yake ifungwe. Unaona? Na mimi pia nimeona watu wengi wakikomenti hapo hivyo. Mimi huwa napenda pia comment sana. Wengine wanasema huyu ni sijui ni suspect, huyu nini. Wacheni tumpee nini? Wacheni tumpee time. Tumpee time. We fikiria tu hata kama ni wewe. Hata kama tu ni wewe. Huyu mnaweza muona tu kama ni very old man. He's only 24 years. Ni 24 years. Hata mumeona mama yake anakaa Gashungwa. Mama yake anakaa Gashungwa. Huyu naye ni Mpishi Tycoon. He's still very young. So tumsamehe. Na mkisikia nikisema hivyo, I have a reason. Mimi hata nikitaka huyo mtu huyo nimseme hapa hivi, naweza msema, maanake already I have the picture. Are you getting me? I have the picture in my spiritual eye. If you people understand, I don't have picture that I can show you here, but here I have the spiritual picture here. Na huyo mtu tayari nishamjua. So huyo ni mtu anaweza kuja atende hata mambo mabaya zaidi. Saizi hebu kwanza tufikirie kitu moja. Senior David ametoka kukidnapiwa, bado hajapata strength, bado anajipurishia kwanza ndio nini. Saizi tumpee time, akitoka pale aende akashughulikie. Kuna kesi nyingi aliacha kama simehang. Saizi akitoka pale kuna watu wengi bado wanalia, bado wanamhitaji. Lakini nyinyi ambaye mnafurahia Mpishi atuambie ndio tumsamehe, atuambie ndio tumsamehe. Hapana, si nyinyi mtamsamehe, ni Mungu na Senior David. Na wewe pia mwenyewe ambao unatype hapo sema umemsamehea. It is very important. Kwa sababu saizi naweza kuambia amseme huyo mtu, maanake tayari yule mtu si mjinga, ashaona baka video kutoka pale mwanzo. Wacha hii ambaye sasa ameona labda ya leo, labda ameona baka ile ya nyuma pale akisema alipewa 40,000 hataki kutaja huyo mtu. Tayari ashasema nitamtaja tukiwa na Senior David immediately. Ati mpumuzi wewe ukisaka kumsema Mpishi Tycoon, wewe mseme. Hiyo si shida, hata sikatai, mseme. Unajua ni maisha yako. Lakini kuna kitu moja nalilia, ni maisha yako na pia maisha ya Senior David. Kitu naweza fanya, mwambie Senior David kule nyuma ya tent, Senior David akaye akimjua na bado mko na namba ya huyo mtu. Hiyo simu mnaweza baka itulak ama hata msifanye hivyo. Lakini Senior David hawa akijua ni mtu mgani ule, hiyo unaweza mwambia huko nyuma ya tent. Wachana na sisi wapesi watazamaji. Manake nimeona kuna mabroga wengine wamejitokesha huku. Wengine wanasema sijui ati kujeni muone yule alinini, ule alipewa 40K. Hata wao unamjua kweli? Mbona basi mna shida hapo mkitype ati nini amseme? No, don't do that. Mabloga wengine, sijui mwingine anajiita sijui nani. Sijui Moha Classic, sijui anaitwa nani huyo? Caleb Classic, huyo amekuja juzi. Alianza kumtaja mwalimu wake ule sijui alifoga. Ameona akimtaja mwalimu wake, yani mabawa haiendi. Akaona video haziendi, akaona wacha sasa nimtaje Senior David, which is very okay. Lakini anaitwa nani huyu? Huyu Caleb huyu. Kitu moja mimi sijapenda sana, unaongea sana kama calculator. Unaongea sana ni kama mfereji ya maji. Umetupata hapa sisi. Sasa wewe ni nani? Ati nimesanitize, nimeongea mimi personally na Wambui. Umeongea na Wambui. Umeongea na Senior David. Kwanza hata una akili wewe? Unaongea na Senior David badala mumpe time. Mimi ni rafiki ya David, lakini siwezi nikampigia simu. Manake mtu akiwa mgonjwa, mpeeni time. Mnataka kumshinda mkimsumbua nini?
Sasa ametoka juzi tu hata hajamaliza kukunywa madawa, na wewe uanza kusema sijui umempigia. Umeanza unampigia uanze kumwambia mambo ya sijui ya Anita, mambo sijui ya Wambui. Are you crazy? Are you mad? Mwenyewe wewe umeachwa na bibi yako gaidi. Nimeona hizo video zako and that is why I'm talking about you. Umekuja tu juzi, umetupata hapa, umeanza kutaja mwalimu wako, umeona video haziendi. Sasa umeanza kuja kutuambia mambo ya uongo. Wambui haujaongea na yeye, haujaongea na Senior David, haujaongea na Anita. Kuna mahali video zako pia umetuambia ati umeongea, umesanitize. Umesanitize Anita, umesanitize David, unaenda kuwasanitize. Sasa wewe ndio hata utamsanitize ama ni rafiki yake True K? If that is the case, what are you even talking about? Hata kama ni views unataka, is okay. Sisi hatuna shida. Lakini ongea yani mambo ambayo ina make sense. Mtu ameshatoka tu hospitali hata hajapona, una akili mzuri wewe that umempigia Senior David personally, eh? Umempigia Wambo, umeongea na wao wote, umeongea na Anita. So what do you want? We usifanye hata mimi nikasirike, kwa sababu hiyo mambo yako ya kusema sijui come and watch before I delete, before the video is deleted. Nimeongea na Wambo, nimeongea na Senior David, nimeongea na Anita, sijui warudiane, sijui ampei time. Unataka apewe time gani? Unataka nani Anita apewe time gani? Kama yeye mwenyewe hajipei time, yeye mwenyewe ni mtu wa street, ni mtu wa kufanya vitu za nini, za studio pia. Sasa unataka sasa Senior David hata kama wangerudiana, of which I know that will be impossible. Na hata kama watarudiana, kuna watu waliniambia utasema nini wakirudiana? I don't have a problem. Wakirudiana pia nitapata kitu ya kusema. Unanielewa eh? Wakirudiana nitapata kitu ya kusema. But now you are coming too much. Too much. Juu mnaleta ile nini mavitu za ujinga. Umemsanitize. Umepata sijui nini, sijui nini. Umewapigia simu. Wewe hata haujulikani, lakini umekuja mbio. Sasa kama bibi yako gaidi alikuacha, wewe ulikuwa unampea time? Ama ulikuwa unampea time lakini bado ukaachwa? Ndio maana watu mnarasimishiwa ndoa. Mnarasimishiwa ndoa, mnaenda kuuliwa huko. Mkishauliwa, mtu akiwa kwa simu ndio mnaanza kusema tulikuambia, mbona ulikaa huko? Alikuwa anachapagwa. Sasa wewe unakuja kutuambia nini? Ende utengeneze ndoa yako. Wacha kurusha mtoto mwingine kwa moto. Naongea na wewe karibu. Usikuja kuleta mehemehe nyingi, mehemehe nyingi, maneno mengi kama ya kasuku. Unaongea kama typewriter, unaongea kama kalikirato. Punguza, punguza kidogo, umetupata huku. Kama mwalimu wako ukimtaja haupai, then wacha kutuambia mambo ya uongo. Sisi wenyewe tuko na namba ya David. Mbona sisi hatumpigii? Wewe unampigia unaanza kumsumbua, umpeagi time, sijui nini, utawarudisha pamoja, utawasanitize. Enda ukasanitize hiyo bibi yako ama uende ukatafute familia ambayo utasanitize huko. Wacha kusumbua mtoto watu kwanza apone. Sijui hata ni adabu au hamuna. Utoe hizo ndevu zako ndio uweze kunini. Ndio at least uweze labda kufikiria when you are talking like that. Uanze kusumbua watu saa hizi wanaangalia vile watapona. Mambo mengi iko hivi iko hivi. Na wewe unaanza kusema vile utawarudisha pamoja, wasanitize Senior David awe na time. Are you mad? Wewe hata ulikuwa nini unawaona vile walikuwa kwa studio, si walikuwaga wanakaa wote? Walikuwa wote wanakaa hapo kwa hiyo kiti moja. Sasa nao unaanza kukuja kutuambia alikuwa mpei time. Kwani hata wewe ulikuwa kwa hiyo kitanda yao? Kwenda huko.
Ah, usifanye nikasirike. By the way, nilikuwa naongea kuhusu Mpishi Tycoon. Hapana, eh? No. We don't want that. Hata wenye kabisa kabisa wanajua Senior ametoka hospitali. Mimi sijachukua simu yangu nimpigie Senior David because I know ametoka hospitali saa hizi. Ningetaka kumpigia ningempigia na nimuulize unaendelea aje, but because I understand, I'm not stupid. Mtu anafaa akuwe na nini na ile nini mawazo yake hapo hivyo, ako na watu ambao wanampenda karibu hapo hivyo, na nyinyi na masimu, hey, hello, hey, hello. Tulieni, wacheni kwanza asikie vizuri. Alifoga, tuliwaona wengi walikuja nyuma yetu. Wewe usikuje kutusumbua. Kwanza enda angalia hiyo ndoa yako uliachwa na gaidi. Anyway, tumsamehe Mpishi Tycoon na maisha iweze kuendelea, kwa sababu Mpishi Tycoon najua atabadilika, kwa sababu saizi tena kuanza kunini kuenda tena nini Senior David amke kwa ile kitanda tena waanze tena kukimbishana kwenda kumtafuta Mpishi Tycoon, maanake anaweza poteswa wakati wowote. Kwanza tulisikia kitoa wakati anapiga simu pale alisema baka mahali wako. Sitaki kurudia hiyo jina tena, maanake kama kuna watu wa kusikia wasijue mahali wako. Wakati alikuwa anamwambia mamake mahali atawapata. Tulisikia hiyo jina. Huyo mtu kama huyo anakaa huko Kenya, kwani hiyo jina ataisikia tena vizuri sana? Anajua ni wapi hapo. Tena ulimwambia vile tu utakuja kuja hivi. Mambo ingine si nini? Security ni muhimu sana. Saizi hata anaweza kutoka kwa moto aingie kwa moto ingine mbaya sana. Mamake mnaona hapo amesema hana mtoto mwingine, huyo ndio mtoto. Mama mwenyewe hata yeye alikuwa hana habari. Ye mwenyewe hata alikuwa amemkashirikia huyo mwanawe, hata walikuwa hawaongei kwa sababu ya hiyo vitendo ya kukuja kuongea kwa mitandao. Ye mwenyewe alikuwa hajapenda. So ule mama ni mama yani ana roho safi, yani mama yani hata hakupenda yale maneno ambayo yalitendeka. So I do really understand and I am praying to God like hizi mambo zote siishe hivyo. Senior David amjue huyo mtu na huko nyuma ya tena ndio hii mambo iende ikiisha hivi, kusikuwe na ile mfurugano mingi, mambo mengi hivi, hapana. Anyway, na warombo tof na mkuwe na jioni njema. Mimi si mrefu wakati nilikuwa naongea, but now nitakunywa hii. Cheers. Na warombo tof. Bye bye.